Nebaiki ilaiguanak, ilarikok le kanisa.
Kuanzia machifu, viongozi wa kanisa.
Amaa paijo taa sintae kulo siasani okanya iropiyiani, nye meeta ntae. Nye serkali eng'amaki yiok ng'ejuk naa natung'uikiaki naa yiok nikijoki ashe. Ore enaai edukuya, akaomon intae ajoki
Sub county ing'ua Enkai.
Imetokana na Mungu. So nitasoma neno la Mungu kwa ufupi sana.
Keisum ake ororei lenkai tendorropo.
Waraka wa kwanza wa Petro.
Empalai e Yohana, empalai.
Kuhudumia watu wake, maana nawapenda. Ndio maana inasema kwa Kizungu, unapokaa katika kiti mchana huu, ujumbe wa Mungu kwako, wewe ni mwalimu, labda ni principal.
ashukoki ilarikok enashe oibung'a yiok inkaik mpaka nikiponu naa taata ena olong. Nikijoki ntae ashe ishooki yiok sub county.
Analia.
Neishir nigoroo olorere.
Kwa hivyo tunaomba Mungu kwamba atuinulie viongozi wa cha Mungu
Neeku omon Enkai misho yiok erikore nayanyit Enkai
kutoka ngazi ya juu kabisa mpaka ya chini.
tiatua.
Irkulie
Wengine ni madaktari, kwa kusudi moja
ildakitarini kulie tenkipirta nabo.
tupate kuhudumia watu.
I also want to talk to His Excellency the President and Raila Amolo Odinga and Senator Gideon Moi, because tunajua hao watatu wameshikana ili legacy ya Uhuru ionekane baada ya 2022. And I'm a worried man because of the national security of this country. Tuliona juzi mbunge mmoja Oscar Sudi alipoenda kukamatwa, alikuwa anachungwa na elite forces wa presidential escort, na kufuata zaidi ikabainika ya kwamba hao ni wale escort wa Deputy President William Samoei Ruto. And I want to tell the President, Ruto kama amekuwa mzigo, wewe Raila na Uhuru na Gideon, marshallers, your people in parliament, we bring a vote of no confidence tutoe Ruto kwa hiyo kiti, because we cannot afford to have the national security of a country compromised. Kama Ruto anataka kukuwa president, let him serve under the existing presidency, let him give respect to the president. Ikifika 2022 hao Wakenya wataamua ni nani atakuwa rais wa hii nchi. Lakini hauwezi piganisha askari polisi wa nchi moja. That cannot happen. We are waiting for instructions from the president and Raila Amolo Odinga tuambieni what to do with the deputy president, and we shall do it.